Ujambo msikilizaji na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha katika kipindi chetu na tutasoma katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema ya kwamba make every effort to live in peace with all men and to be holy. Without holiness no one will see the Lord. See to it that no one misses the grace of God and that no bitter root grows up to cause trouble and defile many. Let's pray. Father, in the name of Jesus, Lord, I say thank you because you are good. I take this opportunity, God, to thank you because of this scripture that we are going to look at. I speak your word of healing, your word of knowledge, wisdom, and understanding upon each and everyone that is going to listen to me, because I know that, God, you deserve the glory and honor in everything that we do. For it's in Jesus' name I do pray and believe. Amen. So I want to take this opportunity to welcome you once more and say that let the Lord stand with us and give us this grace so that we can understand it. In Swahili, I want to reread the same scripture, Hebrews 12, 14 to 15, whereby kwa Kiswahili inasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kuchukua nafasi hii kuongea juu ya kitu kinaitwa uchungu ama tunaita bitterness. Na bitterness is part and parcel of our lives, ambapo unapata kwamba kuna people who are dealing with bitterness, whereby bitterness has affected their lives. Wametembea na wakiwa na uchungu na wameumia ndani ya mioyo zao. So sometimes tunaita ya kwamba you are under attack of the devil because the devil has taken over your life through bitterness. Kwa hivyo ukiwa na uchungu inamaanisha kwamba shetani amechukua ushukani juu ya maisha yako, na shetani anaendelea kukabili maisha yako, na unakosa amani, unakosa uwepo wa Bwana. Ndio maana katika kitabu hiki cha Waebrania 12 mstari wa 14 Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hivyo sisi tunapoishi kama Wakristo tunatafuta kitu kimoja, ya kwamba tunatafuta amani. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa bidii, tafuteni kwa bidii amani na utakatifu. Na ukiwa na hizo vitu unapata ya kwamba huna tashwishi wala huna mambo yoyote ambayo yanakusumbua. Hapa ninapozungumzia kuhusu uchungu ni kwamba bitterness has become a mostly the key thing in our lives, ambapo tunapata ya kwamba katika makanisa yetu ambayo tunakaa kuna watu ambao who are very bitter about one another. Katika jamii zetu, katika hata mazingira yetu, hata mahali petu pa kazi ambapo tunafanya, unapata ya kwamba kuna vitu ambavyo vimesababisha na tumeweza kuwa na uchungu ndani ya mioyo zetu. Naam, na tunaweza kuona ya kwamba mambo yanayosababisha uchungu ndani ya maisha yetu ni kwamba ni mambo ambayo yanatokana na kukosa kutafuta kwa bidii amani. Kwa hivyo hatutafuti amani na hatutafuti utakatifu katika maisha yetu. Kwa hivyo kumaanisha kwamba mahali popote ambapo kuna uchungu inamaanisha kwamba hakuna utakatifu na pia hakuna amani, kwa sababu kuna mambo ambayo yamejipuka katika maisha ya Wakristo ama ya watu wengi ambayo huenda yakawa yanaleta matatizo katika maisha yao, yanaleta matatizo katika jamii zao na katika vitu vyote ambavyo wanapitia. Na ndio maana mstari wa 13 nao unasema, 15 nao unasema ya kwamba mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Kwa hivyo ukipungukiwa neema ya Mungu, basi inaweza kufanya kwamba ukawa na shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa hivyo tumenajisiwa kutokana na shina la uchungu.
Kuna mambo ambayo yamekuja juu ya maisha yetu ambayo huenda yakawa yametukabili ama yamesababisha sisi kukosa amani katika maisha yetu. Na kwa hivyo sisi tunapokosa amani katika maisha yetu ama katika mambo yoyote ambayo tunapitia, unapata ya kwamba tunakuwa kana kwamba tuko chini ya shina la uchungu. Naam, watu wengi wamekaa chini na wamekosa kuelewa nini ambacho kinatendeka katika maisha yao, katika jamii zao, na kwa hivyo wamekaa chini ya utumwa. Kwa hivyo uchungu ni utumwa ndani ya maisha yako. Kwa hivyo uchungu unasababisha mtu akaweze kukosa amani katika maisha yake na akakose kuona uzuri ambao anaweza kuwa nao. Kwa hivyo tusiruhusu uchungu ukaweze kukua katika maisha yetu ama ukaweze kukolea katika mambo yote ambayo tunapitia. Bitterness is sickness in people's life. Tunapozungumza juu ya uchungu ni kwamba uchungu ni kama ugonjwa. Yaani unaugua, unaendelea kupata mambo ambayo ni magumu. Ninapoongea juu ya uchungu, uchungu ni kama kwa mfano mtu ambaye amepata jeraha. Pengine ulikuwa unakimbia, ulipokuwa unakimbia na ukaanguka na ukapata jeraha. Na kwa hivyo jeraha hilo linahitajika kutibiwa. Na unapata ya kwamba jeraha hilo kutibiwa linahitaji mtu ambaye ni mtulivu, ambaye ametulia na aende kwa daktari. Na atafute huyu daktari ili akaweze kumsaidia na akaweze pengine kuweka some bandages ama aweze pengine kuweka kuna dawa ambaye itamwezesha ili akaweze kuheal kwa njia moja ama nyingine. Na hapa sasa kwa mfano huo ni ule wa pengine kuumia kwa mtu. Lakini hapa sasa tunaongea ndani ya moyo wako una uchungu kuhusu mtu. Yaani kuna mtu ambaye umebeba ndani ya maisha yako na unapomuona unasikia vibaya, unasikia kana kwamba maisha yako yamefika mwisho. Na unaanza kuona ya kwamba haya mambo nayoyapitia ni magumu sana na siwezi kutulia ama siwezi kuyasikiliza. Nataka kuchukua nafasi hii kukuambia kwamba mpendwa, jambo la muhimu ambalo unatakana kufanya ni kwamba ni kujua ya kwamba ugonjwa huu usiuruhusu ukaweze kufika ndani ya maisha yako, na usiruhusu ukaweze kufika juu ya jamii yako, kwa sababu ukishauruhusu utaugua kwa muda mrefu, utakosa amani, utakosa kuelewana na watu. Na kwa sababu ya hiyo unajua kwamba mtu mwenye ako na uchungu anaweza kusababisha madhara mengi kwa jamii yake, anaweza kusababisha madhara mengi mahali ambapo anafanya kazi, anaweza kusababisha mambo ambayo ni mabaya. Sometimes kuna watu ambao wanakuja hata kazini na vitu wanafanya ni tofauti. Kwa sababu ya nini? Wana uchungu ndani ya maisha yao. Huenda wewe una uchungu kuhusu hata mahali ambapo unaenda ibada, ama kuna mtu ambaye hamuelewani naye na unapomuona ni kama umeona shetani ndani ya ibada, ama pengine umeona shetani mahali ambapo unafanya kazi. Nataka ukaweze kuchukua maisha yako na ukampe Bwana na ukaanze kufanya hivi vile Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Naam, kila ambacho Biblia inamaanisha inaposema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, inamaanisha kwamba yani licha ya kwamba unaishi katika jamii ambayo watu ni wanapenda kusengenya, unaishi katika jamii ambayo watu wanapenda matusi, watu wanapenda kufanya mambo ambayo ni mabaya juu ya wengine, wewe ambaye unamjua Kristo unatakana sasa kutafuta amani. Kutafuta amani ni kuto kuongezea machungu ndani ya maisha yako, kuto kufanya mambo ambayo ni mabaya. Wakati unaposoma juu ya hii topic inaitwa forgiveness, forgiveness sometimes it heals your life. Inakupa tamanio la moyo wako na unaanza kuwa free kutokana na nguvu zote za kiibilisi. Na kwa hivyo mtu ambaye hajapokea kitu kinaitwa forgiveness katika maisha yake hawezi kuwa na ule msamaha juu ya mwenzake, hawezi kuwa. Kwa hivyo uchungu unakolea na unaongezeka, na unapoongezeka unasababisha madhara mengi kwa jamii na kila mahali ambapo unaenda. Mtu yeyote ambaye ana uchungu, hata akifanya kitu chochote hakiwezi kubarikiwa, hakiwezi kuendelea kwa njia iliyo nzuri. Kuna watu ambao wamejaribu hata kufanya kazi, lakini kazi yao haiendi mbele kwa sababu walianza kwa uchungu, walifanya wakiwa wamekasirika, wakiwa wanalia, wakiwa wanafanya na kuongea mambo ambayo sio mazuri. Kwa hivyo leo ningependa kukuhimiza ya kwamba iwapo unapenda Kristo, badilisha nia yako, badilisha njia zako na ukaweze kujua ya kwamba kama una shina la uchungu ndani ya maisha yako, Leo ukaanza kufikiria jinsi vile utakavyoweza kuliondoa katika maisha yako, jinsi vile utaweza kumruhusu Bwana akaweza kuchukua ushukani juu ya maisha yako ama juu ya mambo yoyote ambayo unapitia. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kukwambia kwamba Kristo anakupenda na anapenda wewe utafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Naam, utakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu tukiwa tunamtafuta Bwana basi atatuondolea mambo yote mabaya, hatutafikiri mambo ambayo ni mabaya na yasababisha sisi tukose kuwa watakatifu katika maisha yetu. Lakini mara nyingi kwa sababu tumekubali na tunakimbia hapa na pale, tumekosa kuelewa kile ambacho Kristo ananena juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tumeanza kupata shina la uchungu ndani ya maisha yetu. Huenda ukawa wewe hata ni mwimbaji, ulikuwa unaimba vizuri kanisani, huenda ukawa wewe ni mwanakwaya katika kanisa ama mtu yeyote wa kikundi fulani, hata wewe ni msimamizi wa kikundi fulani, lakini ulikataa kufanya kazi hiyo kwa sababu ya shina la uchungu ambalo liliingia ndani ya maisha yako. Na huwezi kujua kwamba kazi ambayo unafanya hii ni Mungu ndiye amekupa. Mungu ndiye amesababisha ukaweze kuwa na hii kazi ili kazi hii ikaweze kuendelea mbele. Lakini badala yake ulifikiria kwamba unawafanyia wale wanadamu ambao walikuwa wanakusengenya, ambao walikuwa wanakusema, na kwa hivyo ukaacha. Pengine ukaacha ule uongozi wa kusimamia kikundi chako cha ibada kanisani ama jambo lolote ambalo unafanya, kwa sababu wewe ukafikiria unawafanyia wanadamu. Hapo unapata ya kwamba kutokana na shina la uchungu limefanya umeanguka katika Ukristo, kwa sababu hujafanya yale mahitaji ambayo Kristo alikuwa anataka wewe ukaweze kufanya. Kwa hivyo wapendwa, tunaposimama pamoja na tunapojua haya mambo yanatuwezesha na yanatuondoa katika hali yale ambayo kuna mambo magumu ambayo yanatupata katika jamii zetu. When you allow bitterness in your life, you will not have peace. Wakati unaporuhusu uchungu ndani ya maisha yako, huwezi kupata amani. Kwa hivyo watu wote ambao hawana amani katika maisha yao, ukipata mtu ambaye hana amani katika ndoa yake, ukipata mtu ambaye hana amani mahali pake pa kazi, hana amani katika vitu vyote ambavyo anafanya, hiyo inatokana kwa sababu yeye hajachukua ushukani na hajajua kila ambacho Bwana ananena juu ya maisha yake. Na kwa hivyo sisi tukitaka kuondoka katika mambo ambayo ni mabaya, tukitaka kuondoka katika vitu ambavyo vinasababisha tuwe na uchungu ndani ya maisha yetu, tuwe na uchungu ndani ya maisha yetu na jamii zetu ambazo tunapitia, lazima tukaweze kuondoa shina la uchungu ndani ya maisha yetu, na tukubali ya kwamba twaweza kuishi kwa amani na jamii zetu, twaweza kuishi kwa amani na watu wetu bila kuwa na kasoro au na mambo mengi ambayo sio mazuri. Naam, bitterness hurts people when it is planted in people's life. Uchungu huwa unaathiri ama unadhuru maisha ya mtu wakati unapopandwa ndani ya maisha ya watu. Naam, uchungu ni upanzi. Ni kama vile mtu anapoenda kupanda mbegu yoyote inaanza kumea. It is the same way ya kwamba kabla hujapokea uchungu ndani ya maisha yako, kuna maneno uliambiwa, kuna kitu uliona, kuna kitu ulisikia, kuna vitu ambavyo umeenda through experience, na kwa hivyo vimesababisha umeruhusu mlango wa uchungu ndani ya maisha yako. Sometimes when you open the door of bitterness in your life, it spreads like cancer. Ugonjwa ambao unaitwa cancer, unaposhikwa na ugonjwa huo unakimbia kwa mwili. Na kwa hivyo vile vile tunapozungumza juu ya uchungu, uchungu ni kama kansa ama ni saratani, ugonjwa ambao unakimbia ndani ya maisha yako. Kwa hivyo unakusababisha unadhoofika, unakosa afya, unakosa amani, unakosa kufanya kazi yako. Your productivity goes down because of the bitterness, kwa sababu ya ile uchungu. Hata sometimes unaweza kuwa na very good mind, unataka kufanya kitu, lakini kwa sababu una uchungu ndani ya maisha yako, unaona ya kwamba mipango yote inapanguka, inaharibika, kwa sababu that bitterness, it causes you to be stagnated. Yaani unabaki mahali hapo ulipo. Kwa hivyo mpendwa, kama wewe unapenda kuwa na bitterness against people, hiyo bitterness huwa haiji tu, inakuja kwa sababu pengine huenda unasikia kwa watu. Juzi nilikuwa nazungumza na wapendwa fulani ambao walikuwa wamekuwa na some bitterness against each other, na tulipokuwa tukiongea nikaona kwamba one of the member who was among the counseling team, na akawa anaambia watu ya kwamba sasa nyinyi nimeona vile mnaendelea hivi ni kwa sababu ya maneno mnayosikia.
Kwa sababu hatukusikia yeyote akisema ya kwamba niliambiwa na huyu, lakini tulisikia ya kwamba fulani aliniambia ulisema hivi, fulani aliniambia ulisema hivi. So bitterness is allowed when you allow your ears to listen to everyone that comes to your life. Mtu yeyote ambaye ana maneno na anajua kwamba akikwambia jambo fulani utakasirika, hasira zako zitaweza kuwa mingi, baadaye zitaleta uchungu ndani ya maisha yako na utaanza kupata kusoroteka hata afya, kuanza kuonekana kama mtu ambaye umechanganyikiwa mahali pako pa kazi, umekasirika, pengine kila mahali unaenda. Hata wakati mwingine kwa sababu ya uchungu, hata mtoto anaweza kuwa anapita mbele na unampiga tege, ama unaweza kusababisha kitu chochote, madhara ambayo ni mabaya. So sometimes we need to pray and ask God. Kitu ambacho tunatakana kuomba Mungu akaweza kutuondolea ni kwamba this harboring of bitterness, ya kwamba bitterness has taken over our lives. Na bitterness has become part and parcel of us. It is part of cancer that is eating up many people. Watu wameshikwa nayo na wameikubali na wanakimbia nayo. Lakini leo ningependa kukuambia kwamba mpendwa, waweza kutoka ndani ya haya maneno. Waweza kuachana nayo. Don't open up the door for the devil to take over your life. Don't open up the door for the devil to become part and parcel of your life through bitterness. Because bitterness hurts you. Inakuletea madhara mengi sana, inakukwaruza, inafanya wewe unakosa amani, unakuwa mtu ambaye huna mwelekeo. Then bitterness may be part of your heart and cause more trouble. Kwa hivyo tunapozungumzia juu ya bitterness ni kwamba tunapata ya kwamba it causes trouble in your life. It can be part of your life, in your moves. Unajua kuna watu hata wakati anaposikia injili kama hii anasema sasa nitaachache maneno ya uchungu na uchungu huko ndani mwangu. Fulani alinikosea lazima. Unajua uchungu pia huja kwa sababu tunataka kulipisha. Tunasema lazima ataona, na unataka kuonyesha mtu ushujaa, ya kwamba wewe ndiye shujaa, ya kwamba wewe ndiye upo. But that one will not help you. Instead it is going to cost your life. It's going to cost all that you are going through. So I want you to think about Jesus and ask yourself that what else can you do? Ni kitu gani ambacho waweza kufanya na chaweza kusababisha wewe ukaweza kujua yale ambayo Kristo ananena juu ya maisha yako ama juu ya jamii yako? Kwa sababu mara nyingi tunapozungumzia juu ya wokovu, mara nyingi tunapozungumzia juu ya mambo ya Mungu, unapata ya kwamba tunakosa kuelewa kile ambacho Kristo anataka kunena pamoja nasi. Lakini tunapojua na tunapokosa na kuondoa uchungu ndani ya maisha yetu, uchungu ndani ya jamii zetu, tunaona ya kwamba tunaanza kuwa free. Yani we are set free from the powers of darkness. Bitter people are ungrateful, insincere and hold grudges with people. Watu ambao wana uchungu ndani ya maisha yao hawawezi kumshukuru mtu, hawawezi kuona kitu kizuri ambacho mtu amefanya. Sometimes ukiwa na that heart, moyo wa kutokuona kizuri chochote kwa mtu, huwa inakuwa because you are harboring bitterness. Kwa sababu ya ule uchungu, huwezi kuona kitu kizuri chochote. Even if you go somewhere mtu amefanya kitu kizuri, you only look for the worst, vitu vibaya. You comment only badly. Kuna watu ambao ukikutana nao wakiwa wanaongea juu ya watu wengine, unasikia akiwa anaongea vitu vibaya, mambo mabaya, ama any story unasikia mtu anazungumza na mtu anasema, unazungumza juu ya huyo, huyo ni mtu ovyo kabisa. Kwa hivyo vitu vyote hivyo vinaongelekwa kwa sababu the bitterness is insincere. Yaani hakuna ukweli. Unajaribu tu kuzungumza vitu vyako so that you build grudges with people, na unataka kuonyesha vile watu walivyo wabaya. Sometimes bitter people want to create a situation of bad names to people. Wanajaribu ku name watu in a bad way so that those people can be seen to be bad. But in really sense they are insincere. Hawana ukweli ndani ya maisha yao. But because of their bitterness they turn it to be a bad story. So ni vizuri tukaweze kujua kwamba sometimes you need to ask yourself, wakati unapozungumzia mwenzako kuhusu mambo mabaya kumuhusu, je, kuna uzuri wowote ambao umeona juu ya maisha yake? Na kama uliona uzuri, kwa nini hukutangulia kuongea uzuri? Ndio maana unaongea yaliyo mabaya peke yake. Haya yanaongeleka kwa sababu the bitterness in you, it has affected you, it has brought the grudge, it has made you to be insincere. You cannot speak the truth because you know yourself that what you are saying is not true. Kwa hivyo ni vizuri sana ukaweze kujua kwamba yale mambo ambayo Kristo anataka ni kwamba sisi tukaweze kuachana na shina la uchungu ndani ya maisha yetu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tusiruhusu shina hili likachipuka juu yetu, kwa sababu litaleta unajisi. Watu wengi wamenajisiwa kwa sababu ya uchungu walio nao.
Wametenda maovu, wameweza kufanya mambo ambayo ni kinyume cha neno la Mungu, kwa sababu hayo yote hayajaweza kuwasaidia. So tunapata ya kwamba bitterness affects people spiritually, emotionally and physically. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sisi tukiwa na jambo ambalo ni la uchungu ndani ya maisha yetu, kuna mambo ambayo tunakabiliana nayo katika maisha yetu. Jambo la kwanza ni kwamba tunapata ya kwamba kupitia kwa uchungu tunaanza kuwa affected spiritually. Kwa nini mambo ya kiroho yanaanza kutoroka ndani ya maisha yetu? Hatuwezi sasa kuanza kuamini mafundisho ya kanisa, hatuwezi kuamini mambo ya Mungu, badala yake tunafikiri mambo ya ulimwengu. Na kwa hivyo tunakataa kukubaliana na kiroho, tunakubali na mambo ya ulimwengu. Na kwa hivyo tunaanza kuwa na mambo yaliyo mabaya. Tunaanza kuwa na visingiti, tunaanza hata kuacha kwenda kanisani, tunaanza hata kuacha kusoma Biblia, kuomba na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna uchungu ambao umeingia ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo sisi tunapokubali na kujua ya kwamba kweli shina hili la uchungu limefika ndani ya maisha yetu, lazima tuanze kutafuta mbinu ya kuweza kuliachilia ili lisije likatuharibu kiroho. Na unajua wakati unapopoteza network yako kwa Mungu, huna roho wa Bwana juu ya maisha yako, huna mambo ya Mungu juu ya mambo yote unayopitia, na unakaa chini ya shina la uchungu, utaanza kuwa affected. Na pia emotionally unapata ya kwamba katika hali yako ya fikira na mambo yote unayofanya yanaanza kuwa affected, kwa sababu you cannot be the same. Sometimes you look at the way you comment, unafanya some comments about something. Huwa naona sometimes on social media, ambapo naona on Facebook page, mtu aweza kuwa ako na shida na anamwaga shida zote hapo kwa Facebook page, anaandika hapo akiwa na uchungu ndani ya maisha yake. But that's not a solution. You are doing it kwa sababu suluhisho lako ni kwamba umefikiri ukiandika ndipo utaweza. Hapana. Sometimes it is good to have a break in life. Ask yourself and say, nini kinachosababisha mimi niwe na hatari hii niliyo nayo? Nini kimesababisha niwe na uchungu huu ambao niko nao? Kwa hivyo unapozungumzia hayo maswala, unapata ya kwamba unaanza kuwa out na unaelewa. Physically unakuwa affected pia. Unapata ya kwamba physically waweza sasa kuanza kuwa na magonjwa, waanza kuwa na kudhoofika kiafya, unaanza kusikia kwamba mambo yako sio mzuri. Even sometimes you can face some headache, sometimes you can have some stomachache. Kwa sababu ya nini? All this inaweza kusababisha to an extent you can have some ulcers. At the end unaweza kupata ya kwamba unaanza kudevelop some acidic in your body. Kwa nini? Kwa sababu you have succumbed to this disease known as bitterness. So if we succumb to this disease known as bitterness, then we are ready to physically, emotionally and spiritually die. Kwa hivyo mpendwa, waweza kukabili haya mambo. You need to deal with this bitterness that is within you, because bitterness causes you to lack proper announcement about what God is doing in your life. Hapo ndipo unakosa kuelewa na kusema mambo mazuri ambayo Bwana anatenda juu ya maisha yako. So bitterness does not allow God to dwell in our lives. Wakati sisi tunaruhusu mambo haya mabaya, yani shina la uchungu ndani ya maisha yetu, inamaanisha kwamba tumemfukuza Mungu ndani ya maisha yetu, na kwa hivyo hatumruhusu Bwana kuwa ndani ya maisha yetu. So please, ni vizuri sisi tunapokaa kama Wakristo, tunapokaa kule nyumbani na tunapokutana na watu, lazima tujue katika jamii kuna mambo ambayo tutakutana nayo, kuna vitu ambavyo tuta kumbana navyo, tutakutana navyo, lakini lazima tujue jinsi ya kuweza kuepuka na tukaweze kutafuta amani kwa bidii na kila mtu yeyote ambaye tunakutana naye, wawe ni maadui, wawe ni watu wametusengenya, wawe ni watu wametusema. Hata mtu akipanga maneno akuseme mpaka mwisho, you need to just forgive that person. The only thing wanaambia watu ya kwamba, sometimes people ask that, how can you forgive people? Unasamehe namna gani mtu ambaye kila wakati anakukosea? God has given us a chance that even in a day you can forgive 70 times 7, meaning that there are so very many times, and in a day huwezi kusamea mtu akukosee more than those times. Kumaanisha kwamba we are set free to forgive. Now, what we are not supposed to do is that never trust people. You know that they can injure your life every time, but forgive them. Your role and your ability ambayo uko nayo, uwezo ulio nao ni kwamba msamehe, because hiyo ndio Mungu amesema ya kwamba tusamehe, na ametupa masharti ya kwamba kwa siku moja unaweza kusamea 7 mara 70. Na kwa hivyo kama unaweza kusamehe 7 mara 70 na unajua kwamba huyu mtu aweza kuathiri maisha yako, aweza kufanya madhara, endelea kumsamehe, lakini usiai muamini. Never trust such people. They are the people you know, they are evil to you, but forgive them. That is the way to go, kwa sababu Mungu anataka sisi tukaweze kuwasamehe na tukaweze kuendelea katika mambo ambayo ni mazuri na tukaelewe kile ambacho Kristo pia anataka tukaweze kuendelea nacho. So bitterness breeds hate and envy, hatred. Mtu anaishi kwa sababu unachukia mwenzako, chuki inakuja kwa sababu ya bitterness. Na bitterness is also coming because of the hatred you had. It germinated into what we call the uchungu. By the time unafikia uchungu, huwa unaanza na hate. Unachukia mwenzako, unaona kuwa ni mbaya, unaanza kuzungumza mambo mabaya, then at the end sasa unaanza kujipata in such worse situations. Then also we say that the worst mistake is to allow bitterness control your heart. Kile kitu ambacho unaweza kufanya na kinaweza kuwa kibaya sana katika maisha yako ni kuruhusu shetani akaweze kuchukua ushukani juu ya roho yako au moyo wako, ya kwamba sasa moyo wako umeukabili na umeupeana kwa chuki ama umeupeana kwa uchungu, ya kwamba uchungu sasa ndio una control. Yaani uko na mahasira kila mahali upo unatangaza vile unaweza kupiga mtu, vile unaweza kufanya chochote, but all this is because hatujaelewa kile ambacho Kristo anataka. What causes bitterness? Nini ambacho husababisha sisi tuwe na uchungu? Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha tuwe na uchungu ni kwamba kuna hasira, anger. Ukiwa na hasira, hasira husababisha chuki ndani ya maisha yetu. Na unapopata hasira, hasira huwa ina germinate na baadaye inakuja inakuwa kizingiti ndani ya maisha yako. Na unapata ya kwamba unaanza kusumbuliwa. Watu wengi wamesumbuka kwa sababu ya hasira. Kwa hivyo unapoanza kufikiri juu ya uchungu, kwanza punguza hasira ndani ya maisha yako. Ya kwamba uchungu ulio nao unatokana na hasira ulizo nazo, kwa sababu ya mambo uliyoyanena, vitu ambavyo uliweza kupitia. Na kwa hivyo ulipoona ya kwamba mambo yako hayakuwa mazuri, ulianza kuona na kuangalia kwamba huendi kwa njia iliyo nzuri. Kwa hivyo mpendwa, jambo la kwanza ambalo nitakana kujua kwamba bitterness comes because of anger. Ile chuki ulio nayo kati yako na yule mtu ambaye una uchungu katika maisha yako, kati yako na lile kanisa ambalo uko, pengine mahali ambapo unafanya kazi ama kitu chochote. Kwa hivyo kitu cha kwanza tupunguze ni hasira. Na huwa tunasema ya kwamba hasira ni hasara. Na pia hasira yaweza kuua lakini haibebi. Kwa hivyo vizuri tukaweze kujua na tukaweze kutafuta njia mwafaka ya kwamba ni njia zipi ambazo tutaweza kuachana nazo ili hasira ikaweze kupunguka. Jambo la pili ambalo linasababisha chuki ni the rumor mongering, or we call them the grapevine. Mambo ya kutembeza hapa na pale. Yaani kwa jina lingine tunaita mshene. Watu wanatembea na kuzungumza vitu ambavyo ni za uongo na wewe pia unakubaliana nazo. Usije ukakubaliana na mambo ya dunia na mambo ya watu, kwa sababu ya kukubaliana nayo yataleta uwe na shina la uchungu ndani ya maisha yako. Kitu kingine ni kwamba lack of self control. We mwenyewe you don't have self control, huna kiasi katika maisha yako, ni kuzunguka tu na kutafuta maneno kwa sababu unataka kujua nini kinaendelea, so unasumbuliwa, you have no control over your life. Kwa hivyo umepeana watu kukuambia kile ambacho wanahitaji kukuambia, na kwa sababu mtu anajua kile unachotaka. You know, sometimes when you look for spies wakusaidie kukupa maneno, the spies know what you really want, na wanajua ya kwamba kile unataka ni hiki. Kwa hivyo they have to tell you what pleases you, and what pleases you is what is harboring bitterness in your heart. Inaleta uchungu ndani ya maisha yako. Kwa hivyo ukiwa na rafiki ambaye kila wakati anapokuzungumzia anazungumza the opposite and the bad things about your experience with another person, huyo mtu ni shetani ambaye amekuja ndani ya maisha yako, na unatakana umfunge na njia zake, because ataleta wrong rumors, na wewe mwenyewe you don't have self control, so you continue to face the worst. Alafu kitu kingine kinafanya people to have a lot of that causes bitterness is not letting it go, kutokuruhusu na kuachilia mambo fulani yatoke katika maisha yako. Yaani wewe unakaa lakini uko chini ya ufungwa. Yaani kuna vitu ambavyo hujaachilia. Every time you still remember, you still talk about the evil things Vile vitu vilitendeka nyuma yako na vile vitu ambavyo vilifanyika na hujaelewa ni vitu gani. Kwa hivyo ni vizuri sana ukaweza kutafuta njia ya kuona ya kwamba you need to let it go. Then remembering bad things that happened. Kitu kingine ambacho kinafanya ni kwamba we remember bad things that happened. We have never reconciled our lives na tukakaa chini tukaanza kukumbuka mambo mazuri ambayo hata Bwana ametenda katika maisha yetu. Lakini tunapoona tu kila wakati tunakumbuka yale mabaya ambayo yametendeka katika maisha yetu. Then incitement from people. Kuna wale watu ambao huwa inciters. Wanatu incite katika maisha yetu, wanatu incite katika jamii zetu, na kwa hivyo sisi tunaendelea tu na tunakubaliana nao na tunaona ya kwamba tunaendelea vizuri. So incitement is all about somebody speaking to you, enticing you against other people. Na anakuambia mambo ambayo they are evil against any person or any place. Hiyo ni kitu ambayo inaweza kusababisha bitterness in your heart. When you allow the flesh to control you, the last thing is that allowing the flesh. Unaruhusu mwili kukuendesha, hujaruhusu roho, kwa sababu ukiruhusu roho wa Mungu ndani ya maisha yako utaachilia vitu vyote hivi vitoke katika maisha yako. So most of us ambao tuko na a lot of bitterness in our heart, it is bitterness because we have allowed the flesh to control us. And the Bible tells us that we don't live because of the flesh, or either do we live because of the blood, but we live because of the power of the Holy Spirit. So the Holy Spirit, wakati unaporuhusu Roho wa Bwana akaweze kuchukua ushukani juu ya maisha yako na akaanze kuwa kimbilio katika maisha yako, utaona ya kwamba mambo yako yataanza kuwa mazuri. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema tukaweza kuelewa kile ambacho Kristo anataka katika maisha yetu. Na jambo lingine, how can we overcome bitterness? We can overcome bitterness by sharing with other people. Number one, kitu ambacho tunaweza kufanya is to share with other people. Kama una challenge yoyote ambayo uko nayo na inakusumbua, when you share with people, we say that a problem is half solved. Lakini ukinyamaza nayo itaongezeka na itakuwa ngumu katika maisha yako. Share with people who are mature enough in a way that wanaweza kusaidia counseling na kukuondoa katika hayo mambo ambayo unaweza kuwa unafikiria. So sometimes we fail to share what we are going through. So it is through that that bitterness becomes more in our lives. Then number two is that allow God's grace in our lives. Biblia inatuambia kwamba na turuhusu neema ya Bwana iongezeke katika maisha yetu. So if you allow the grace of God, hutakuwa na any bitterness, kwa sababu neema ya Bwana ikiongezeka katika maisha yako, utajifunza jinsi ya kusamehe, jinsi ya kuachana na mambo ya unajisi kama vile kuwa na shina la uchungu ndani ya maisha yako. Kitu kingine ni kwamba understand the will of God. He wants people to live at peace with one another. Na Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii amani kwa bidii na watu wote. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba tutafute hiyo amani na watu wote. Kwa hivyo ndio maana tunasema ya kwamba wakati unapoenda through all that, tafuta amani. Kwa hivyo let us allow the will of God to be with us. Then by accepting, number 5, by accepting what has happened and move on. Kubali kama kuna jambo limefanyika, anza kuliona kwamba lishatendeka. Na kwa hivyo make a step and move ahead. Na uanze kusahau yale ambayo yamepita. Kwa sababu ukiwa unafikiria juu ya hayo hayatakuwezesha. We need to press on and move. Lakini badala yake every day unaimbanga tu wimbo moja kuhusu ile jambo lililofanyika. Hilo jambo litakufunga na hutaweza kufaulu. Then start with yourself. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya ni kwamba anza na wewe mwenyewe. Start with yourself by asking yourself, kwa nini naenda through all this bitterness? So that you get it out of your heart. Na unakubali ya kwamba Kristo anaweza. Kitabu ambacho nataka kumalizia ni kitabu cha Warumi 8:28 mpaka 29. Biblia inasema kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili, aliwafananishwa na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Naam, mpendwa, ninapomalizia hapa nasema ya kwamba kuna jambo ambalo Biblia inazungumzia hapa ya kwamba tujue ya kuwa Bwana hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Na huwezi kupenda Mungu ukiwa na chuki ndani ya maisha yako. Huwezi kupenda Mungu ukiwa wewe ulijui jina lake. Kwa hivyo jambo la muhimu sana ambalo ningependa kukwambia msikilizaji ni kwamba ukaweze kuondoa shina la uchungu ndani ya maisha yako, kwa sababu wewe unampenda Kristo. Mruhusu Kristo akachukue ushukani juu ya maisha yako na juu ya jamii yako. Kama umekuwa unanisikiliza na umeona ya kwamba umekuwa na shina la uchungu ndani ya maisha yako na pengine limekuwa limekolea ndani ya maisha yako, ningependa tu ukaweze kuchukua nafasi ili ukaweze kuomba ya kwamba Mungu akakuondolee shina hili la uchungu na akakuweke huru, ili yale magonjwa ambayo yanasababishwa kutokana na shina la uchungu yakaweze kuondoka katika maisha yako. Wacha tukaweze kuomba pamoja. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Ni neema ambayo umetupa na umetuambia kwamba tukaweze kuishi kwa amani na watu wote, na tukaweze kufanya bidii na kuhakikisha kwamba shina la uchungu lisifike na neema yako ikaweze tukaribia, ili tusiweze kunajisiwa na shina la uchungu. Siku ya leo nataka kuomba kwa sababu ya mpendwa ambaye pengine huenda ananitazama na anahitaji akaweze kuondoa ile shina la uchungu ndani ya maisha yako ambalo lilikuwa limeweza kumkabili na kwenda juu ya maisha yake. Leo hii Mfalme, nataka kuomba ya kwamba ukaweze kumbariki, ukaweze kumuinua. Na yeyote ambaye Mfalme amekuwa anasikiliza neno hili na amehitaji wema wako na uponyaji wako juu ya maisha yake, nataka kuomba ya kwamba ukaweze kumbariki, ukaweze kumuinua na ukaweze kusimama pamoja naye katika kila jambo ambalo anafanya. Na nasema asante kwa sababu Mfalme unaweka huru watu wote ambao wameweza kupigwa na hili shina la uchungu ndani ya maisha yao, ukaweze kuwasafisha na ukaweze kuwaweka huru kutokana na nguvu zote za kiibilisi, laana na mitego yote ambayo imesababisha vitu vibaya juu ya maisha yao. Nasema asante kwa maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wacha Mungu akaweze kuwabariki.